Patie swali lake, anasema Yohana 14 mstari wake ni wa 8 na 9, nasema Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba. Bwana nasema Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue? Filipo akamwambia, Yesu akamwambia, ukiniona mimi umemwona Baba.
Sasa swali ni Baba ni nani kama si Mungu? Na tukimwona, mbona anaambia Filipo akimwona yeye yatosha?
Asante kwa swali. Hili si swali la kucheka, swali mboga kabisa yani. Ukiniona mimi umemwona Baba. 14:6 Yohana. Yaani mimi nilikuwa nafikiri unauliza swali ngumu eh.
Yohana 16:4. Yohana 16:4 nasema mimi ndimi njia
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
ya kweli na uzima, ila kwa njia yangu mimi
Mtu haji kwa Baba. Kumbe ukipita njia ya Yesu ama ukimfuata Yesu utamwona nani?
utamwona Mungu.
Yaani mambo rahisi tu. Unaona? Lakini hajasema yeye ni Mungu. Ukiniona mimi umemwona Baba. Yaani kwa mfano ukimuona makamu wa rais umemwona rais. Jema ndio rais, makamu wa rais. Unaona bwana? Kristo anafurahi pale. Yaani shindano inaingia vizuri. Asante sana. Ukiniona mimi umemwona nani? Baba. Kwa hivyo kuna mimi na kuna nani? Baba, hapo kuna vitu viwili.
Kuna vitu viwili,
Hapo kuna vitu viwili. Andiko lako liko sawa.
hukumu za Yesu.
Tulia. Ukiniona mimi umemwona, kumbe kuna yeye na kuna nani?
Baba, kuna Baba, sio Baba,
Kumbe yeye si nani? Lakini ukimwona yeye umemwona nani?
Baba.
Kama angesema mimi ndio baba tungeelewa. Angesema ukiniona mimi ndio baba, basi hapo tungeelewa. Lakini swali liko short ni clear ya kwamba ukiniona mimi umemwona baba. Ni kwa mfano hata mtu anasema jamani, ukiniona mimi wewe ushaona rais. Wewe ni makamu anasema na sio rais mwenyewe. Wewe shida yako gani? Shida yangu 1 2 3. Basi ukiniona mimi umemwona rais. Kwani mimi ndio rais? Ndugu yangu ana swali, kaa hapo chini. Kaa hapo, keti hapo. Keti kwa kiti pale. Hata swali mara moja kwa maana tunafunga. Ndugu kwa majina unaitwa nani? Abu, yani
Kwa majina mimi naitwa Richard na mimi ni Mkristo.
Richard.
Swali langu ni hili, na kila mmoja asikie.
Ndio.
Yesu na Muhammad, nani alishinda kifo?
Oh, nani anashinda kifo? Kwani wewe kati ya Muhammad na Yesu unafuata nani?
Mimi nafuata Yesu.
Unafuata Yesu. Yesu alipaa kaenda wapi?
Hapa mbinguni.
Muhammad alikufa kaziko wapi?
Akazikwa chini.
Na wewe kifo unazikwa wapi?
Mimi nazikwa chini.
Kumbe unampata nani huko?
Mimi namfuata Yesu, namwamini Yesu.
Nani huyo amezikwa?
Mimi nafuata Yesu kwa sababu alishinda kifo.
Ndio nauliza hivi. Sinauliza mimi nakuja. Mimi nakuja. Kumbe wewe ni mfuasi wa Muhammad. Ungekuwa mfuasi wa Yesu ungepaa wapi?
Mimi ni Yesu.
Ndio nasema hivi ungepaa wapi?
Hata kifo napaa mbinguni wa
Ndio nauliza, unazikwa uzikwi?
mimi nitazikwa.
Na Muhammad alifanyaje?
Yeye alizikwa, lakini
Ala, asante sana. Kumbe wewe huko chini unamfuata nani?
mimi
Hebu nikuulize, wewe unaoa? Yesu alioa?
Yesu
Nauliza Yesu alioa? Hebu shika mic kidogo, unaona?
yeye alizaliwa kimiujiza.
Mimi nauliza swali langu fupi. Yesu alioa?
Yesu hakuoa, lakini alizaliwa kimiujiza, tofauti na wanadamu wengine.
Hebu sikia Muhammad anasemaje? Hii ni tatu Qur'ani.
4:3 Qur'ani inasema, basi mkiogopa kutofanya oeni mnawapenda katika wanawake.
Basi oweni mnawapenda. Mpe. Muhammad anasema oweni katika wanawake mnawafanyaje?
Nawapenda.
Na wewe umeoa kweli si kweli?
Mimi nimeoa.
Kumbe unamfuata nani?
Mimi namfuata Yesu, lakini Yesu alizaliwa kitofauti.
Wapi Yesu alioa? Wapi Yesu alioa?
Yesu alizaliwa kitofauti.
Sijakuuliza alizaliwa kivipi. Wapi Yesu kaoa? Ipo.
Yesu alizaliwa kitofauti.
Nauliza iko pale Yesu alioa?
Ya?
Yesu alioa?
Hapo, lakini tofauti na wengine.
Sasa tulia. Na wewe ni mfuasi wa nani?
Wa Yesu.
Kumbe wewe unataka pia usifanye nini?
Nani? Mimi? Lazima niwe.
Kumbe unapata nani alisema uoe?
Lakini azaliwa tofauti.
Nani alisema uoe?
Ya?
Muhammad amesema ufanye nini?
Sisi tuliambiwa tuoe, tujaze dunia.
Ndiyo, Mtume Muhammad amesema ufanye nini?
Ya?
Mtume Muhammad amesema ufanye nini?
Sasa mtume ni tofauti na Yesu.
Sasa Yesu mpya huyo. 17:3 Yohana ndiko la mwisho.
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Yaani wewe Ndiyo. Mpe. Na Yesu alifanywaje msomaji?
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe. Kumbe Yesu amefanywa nini?
Mwana wa Mungu
Amefanywa nini?
ametumwa na Mungu.
Na nani? Kwa maana Yesu nani?
Ya?
Sijakuita. Yesu nani?
Yeye ni ndio.
Nini nini? Waislamu takbir. Chukua maiki msomaji.
Uza. Yesu, yani Mungu alipenda ulimwengu ndio akatoa mwana wa Mungu,
Ubarikiwe. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa nani?
na alizaliwa kimiujiza
Hata Qur'ani inasema 19:19 Qur'ani.
na nyota ikatoka juu.
19:19 Qur'ani. Asante sana, karibu.
Anakimbia.
Asante. Basi tunafunga kwa ombi. Tunaomba kama kuna jambo lingine lolote tafadhali tumekwisha, tufunge hapo, tuendelee mbele.